Nini dawa? Nini dawa ya tabia kama hii? Namna gani tutaweza kuitoa? Kwa sababu ni shahwa ipo ndani mwetu, tuna hamu, tunataka kujua, tunataka kufuatilia, tujue kasoro za mtu. Nini dawa? Dawa ya kwanza, husnu dhanni biibadillah, ni kuwa na dhana njema na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hata ukaletewa habari kuwa fulani amesema hivi ama amefanya hivi, tumesema kuwa wewe ni kaburi ya kulizika jambo kama lile. Angalia ilipotokea hadithatul ifk, ilipotokea kisa cha ifk cha urongo, kuzuliwa Saida Aisha kuzini na Safwan ibn al-Mu'attal, Sayyiduna Abu Ayyub al-Ansari akiwa amekaa na mke wake wanazungumza, Sayyiduna Abu Ayyub akamuuliza Umma Ayyub, umesikia habari zilizoko nje? Akamwambia nimesikia na ni urongo. Pale pale akakata kabisa, nimesikia na ni urongo, nimezikadhibisha moja kwa moja, si kweli. Kisha akamwambia, lau ningekuwa ni mimi sehemu ya mama wa waumini Saida Aisha, nisingesubutu kulifanya hilo. Na Abu Ayyub al-Ansari akamwambia Ummu Ayyub, na lau ningekuwa ni mimi sehemu ya Safwan ibn al-Mu'attal, pia nisingeweza kulifanya hilo, nisingeweza hata kufikiria kulifanya hilo. Basi Ummu Ayyub akamwambia, ikiwa mimi nisingeweza kulifanya na Saida Aisha ni bora kushinda mimi, na wewe usingeweza kulifanya na Safwan ni bora kuliko wewe, basi mimbabi aula wao hawakulifanya hili, ni urongo tu wa wanafiki. Amelizika pale pale. Sasa mimi na wewe ndugu yangu, mangapi twarushiwa katika group za WhatsApp? Mangapi twayaona katika Facebook? Je, twayazika kwetu ama tuna share? Tunayazika kwetu ama tunaeneza katika magrupu mengine? Mangapi haya yanatokea? Tunachangia. Je, tutaweza sisi kwenda kumfuata mmoja baada ya mwingine ambaye kwamba ameona kitu tulichokieneza sisi tumbainishie kuwa ni urongo? Utawafikia wapi hao? Kwa ulimwengu tuliokuwa ndani yake. Kitu kikituma sasa kinaonekana Marekani, kinaonekana Japani, kinaonekana kila sehemu. Utawafikia wapi hawa wote?